Unajua boss, nimekuja nimekutafuta na kupata umekaa huku nyuma na umenyamaza hivi. Mimi nashangaa ni mambo gani ambayo yanaendelea. Boss,
Eh? Vipi vipi Kalo?
kwani huu muda wote nimefika na kuongelesha, kumbe wewe ni mambo gani yanafanyika mpaka hata
Akili yangu iko mbali sana bro. Eh bwana, wacha tu bwana.
nini mbaya bana?
Eh bwana, niko na stress kibao. Yaani huwa nashindwa kwa nini nyumba yangu imeingia ugomvi, kunakosa amani, hamna raha, hata kuangalia vipindi na habari hakuna.
Kwani mko tu watu watatu kwa nyumba, ugomvi unatokea wapi kwani?
Eh, mke wangu amekuwa kisirani, Carlos.
Nani analeta ugomvi kwa nyumba?
Mke wangu amekuwa kichwa ngumu, hamtaki dadangu hata nukta, na ninashindwa hizi chuki zote zimetokana na, kwa maana wakati wa nyuma walikuwa wanapendana, hata kuwa wanawaletea zawadi pamoja, wanaenda pia kutembea pamoja, sometimes wanaosha nguo pamoja, yani mpaka nikasema yes, nao nimepata mke ambaye anaijali hata familia yangu. Dadangu hata kuwa na mawazo kwamba hatuna wazazi wala, lakini saa hii kumewaka moto, kumewaka moto brother.
Na kwani yani hiyo tu hiyo mambo tu kidogo, nini kitu gani sasa cha maana kabisa ambacho kinafanya wanagombana mpaka unakuja huko nyuma hivi unakaa hivi?
Yeye anadai dadangu aolewe, ni kitu ya kwanza. Pili, sema kama hataolewa basi pengine atarudi, kama atarudi shule nimpeleke boarding yake asikae kwa hii boma. Akanipromise akikaa kwa hii boma hakuna amani itapatikana kwa hii nyumba. Hiyo ndo kitu ambayo imenivunja nguvu na kunipa mawazo
Boss, hiyo ni matatizo madogo sana. Na kitu ambacho naweza kuadvise kama my boss ni kwamba inafaa uelewe ya kwamba damu ni nzito kuliko maji.
kabisa
Na dadako ni mtu ambaye mmelelewa pamoja, mmezaliwa kutoka kwa tumbo moja, familia moja kabisa, mama mmoja hivi.
kabisa.
Huyu mwanamke ni mtu ambaye mmekutana naye na saizi anavuruga kwa nyumba. Kitu ni simple, mwambie kama hataweza kufuata maelezo ambayo unamwambia, atoke kwa nyumba aende, kwa sababu hamna mtoto na yeye. Utapata mwanamke mwingine mzuri.
Mwanzo hapo kwa mtoto nakwambia ndugu yangu, nimeng'ang'ana, najiweza mimi, usinione hivi na tumbo, najiweza, niko vizuri, niko sawa kabisa, lakini the problem hamna kitu. Ni kama sasa nimeuziwa shamba haina rutuba.
Lakini boss, mimi kitu naweza kuambia mwanamke kama huyu asikufanye unakuja huku kama sasa hata mambo na kazi, nilikuwa na deal za container zimefika kule, inafaa ziende zichukuliwe.
Ah, ile ukaniambia wakati ule. Okay,
So nimekutafuta kwa simu, namba yako haingii through, so bado nimekutafuta paka huku kwa mawazo mambo ya kifamilia.
nimezima simu kwa sababu sasa kichwa yangu iko sawa.
Sasa unaona hiyo mambo, alafu nimepata yani mambo yalikuwa mambo ya biashara inaenda hivi hivi. Mizigo imeanza kuflow. Haya, kando na hiyo nimepata kijana mwingine ambayo anajituma kikazi.
Okay.
Na nilikuwa nataka tumshirikishe kwa sababu alikuwa ameniambia tutafute kijana mwingine mmoja. Nimempata kijana mmoja ambayo anajituma kikazi, nilikuwa nataka tumintroduce hapa.
Okay.
Unaona? Hata nimekuja naye lakini nikaona wacha kwanza niingie ndani nikuone kaa huko.
Nipo ndani.
Ndo sasa ni kuja naye nimintroduce kwako.
Okay, sawa sawa. Yako wapi?
Kijana ako huko. Jacob.
Yes.
Huyu ndo Jacob.
Oh, Jacob. Vipi bwana, hali gani?
Hali njema.
Shukrani.
Huyu ndo kijana mchapakazi kabisa venye unamuona.
Nashukuru. Okay. Anaonekana hata hivyo. Unajua si rahisi kuona vijana kama wanavaa suti. Wengi wanapenda kuvaa usharobaro, nguo zimeanguka huko chini, zingine zimekatwakatwa humu. Lakini muonekano wake unaonekana pia kidogo elimu anayo.
Huyu kijana ni
Bwana Jacob, nimepata habari zako.
Ndio.
Tutafanya kazi.
Nashukuru.
Tutafanya kazi sana na tusaidiane sana.
Sawa sawa.
Mbona kila kitu itakuwa sawa tu.
Sawa sawa.
Karibu sana Jacob.
Nashukuru.
Okay, karibu karibu. Sawa sawa. Sasa mimi ile nini document wacha nitadili nazo jioni. Unajua ni kazi ya kufanya usiku ili si vitu kila mtu ajue.
Yeah.
So nitafanya hiyo kichini chini by kesho saa mbili mbili.
Kabisa naelewa.
Wote nipitie ofisini kwangu kule.
Kabisa.
Nitakupatia ushughulike na hizo nizitoke, alafu mambo yaende sawa sawa.
Sawa, mimi we mambo ya kifamilia hii wachana nayo. Tuliza moyo.
Sawa sawa. Nitafanya kazi nalo
Kesho asubuhi mimi nitokee kwa sababu ni pesa mingi ambazo zinatupita.
kabisa. Sasa mimi kesho lazima tuta
Unaona? Na sasa hivi tumepata kijana ambaye atatusaidia kufanya kazi.
sawa sawa, haina shida.
So we tuliza mawazo boss. Kesho nitakupitia asubuhi, nichukue zile documents, niende unipigie stamp, niende nichukue mzigo, alafu ziende.
Sawa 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 sawa, pamoja sana.
Si asante. Mimi nimeshukuru, kuwa na siku njema.
Okay, pia nawe sawa sawa.
Okay, poa.